Bana, mwandishi wa habari wa Star TV anayefahamika kwa jina la Alois Nyanda, mara baada ya kupata taarifa kuhusiana na spika wa bunge la Tanzania ama aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwamba amejiondoa katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi hiyo hiyo ya uspika wa bunge la Tanzania, Nyanda yeye akaamua kuandika, akaandika maneno machache ambayo yanamuhusu spika wa bunge na uongozi wake kwa ujumla. Sasa utayafahamu, nitakusomea hapa, lakini nakukumbusha tu kama bado hujabonyeza alama ya kusubscribe, hebu subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, wacha ninukuu ama niyasome yale maneno ambayo Alois Nyanda ameandika kuhusiana na spika wa bunge Tulia Ackson, na nukuu sasa: ukiacha siasa zao za majukwaani na sirini na ukiacha mapungufu yake kama mtu, ila nikiri Tulia yeye kama yeye ana brain kali sana. Kama ulifuatilia bunge kwa utulivu, utabaini sheria halisi ilikuwa kichwani na uwezo wake wa kufikiri ulikuwa ni mkubwa sana, na ukiongea na waliofundishwa na yeye chuo kikuu wanakiri huyu mama ana uwezo mkubwa. Ni mtulivu sana wakati wa kuamua jambo la mlengo wa kitaaluma. Uwezo wake wa kiuongozi anao, na ndiyo maana mabunge ya dunia yalielewa uwezo wake. Sasa angeweza kujisimamia kidogo tu, sema kuna wakati alikuwa anayumba na kuyumba kwake sababu zipo. Sasa ubaya ni mmoja tu wa Tulia, mkisema su na wamegea leo hii hii. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo kaandika Alois Nyanda kwamba anamkubali sana Tulia Ackson na alikuwa kiongozi mahiri kabisa ukiachana na siasa za majukwaani, lakini akasema mwisho wa siku ni kwamba ana uwezo mkubwa sana na ndio maana bunge la Ulaya likamteua, lakini alikuwa anayumba yumba. Na Alois Nyanda akasema ya kwamba mkisema sutu atasema ni kwa nini alikuwa anayumba yumba, sababu za Tulia Ackson kuyumba yumba. Alois Nyanda amesema kwamba atasema. Je, unahisi alichokielezea Alois Nyanda ni kweli kwamba Mheshimiwa Tulia ni mtu mwenye brain iliyotulia, ana akili na ana uwezo mkubwa sana, lakini alikuwa kuna vitu anayumba? Je, wewe unahisi ni kweli? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.